Gharama zimepanda kutoka bei ya mwaka jana tuliyokuwa tunauza viatu mwaka 2023 tulikuwa na tofauti kubwa kidogo na mwaka 2024, na hiyo imetokana na gharama za uendeshaji hususani upande wa nauli.
Kitambulisho chochote, kadi ya kupiga kura, kitambulisho cha taifa au leseni ya udereva. Ukishakuwa na hivyo viambatanishi, unaweza kukidhi kabisa kupata mkopo. Lakini pia kama hauna kitambulisho, unaweza ukamwomba rafiki yako akiwa na kitambulisho, unakuja naye hapa dukani kwetu, unapata simu ya mkopo kwa bei safi kabisa. Kumbuka kwamba tunakopesha kuanzia miezi mitatu, 6 mpaka miezi 12.
Nauli ziko juu sana.
Simu za mkopo zipo hapa dukani.
Kwa hiyo sisi pale tunapokwenda kuchukua mzigo gharama zimepanda, na hiyo imetokana na mafuta kupanda bei.
Wewe ambao unahitaji simu ya mkopo, unapita barabarani, labda hauna hela ya kutosha kununua smartphone, sasa tunakupa simu ya mkopo inapatikana hapa.
Kwa hiyo kila unapokwenda unaambiwa kwamba gharama zimepanda bei na tozo pia ziko juu.
Sogea, nasemaje? Nasemaje? Mkopo wa simu ni hapa, mkopo wa simu unapatikana hapa.
Sasa mfano mwaka jana viatu kama hiki hapa tulikuwa tunakiuza shilingi 10,000, lakini mwaka huu 2024 tunauza shilingi 15,000.
Hii imeenda.
Kwa sisi wafanyabiashara wadogo tunaochukua mizigo yetu kutoka Tarime tunaishusha Mwanza, gharama tunaambia ni shilingi 12,000.
E bana, kwa wewe ambao unapita barabarani, labda unahitaji simu ya mkopo au una pesa kiasi fulani alafu hauna pesa ya kutosha kununua simu mpya, basi njoo hapa, tunakopesha simu kwa bei kabisa.
Tunapofika kule kutoka soko la Mlango Mmoja kufika nani Nyamhongolo, bajaji gharama ni shilingi 15,000, nauli 12,000, na gharama za mizigo pia zimepanda.
Tunatoa simu za mkopo kwa bei ya ofa, lakini pia simu zetu bei ni nafuu. Nakwambia kwamba kama hauna hela ya kununua simu fresh, unahitaji simu ya mkopo, pitia hapa dukani, tuna ofa nzuri, tunakopesha simu kwa bei nafuu kabisa.
Kwa hiyo ukiangalia kutokana na hali ngumu ya maisha, inabidi sasa nao tupandishe kidogo, kwa sababu tunahitaji faida.
Unachotakiwa kufanya uwe na kitambulisho chochote, kadi ya kupiga kura, kitambulisho cha taifa au leseni ya udereva.
Ila sababu kubwa ni ya gharama za maisha kuwa zimepanda, hususan upande wa mafuta.
Ukishakuwa na hivyo viambatanishi, unaweza kukidhi kabisa kupata mkopo. Lakini pia kama hauna kitambulisho, unaweza ukamwomba rafiki yako akiwa na kitambulisho, unakuja naye hapa dukani kwetu, unapata simu ya mkopo kwa bei safi kabisa.
Kweli kabisa, unapokwenda unaona ya kwamba hata na wao wanapoingia kwenye vituo vya mafuta gharama ziko juu, na wao wanapokupandishia basi inabidi tuweke kaongezeko kidogo.
Kumbuka kwamba tunakopesha kuanzia miezi 3, 6 mpaka miezi 12. Simu za mkopo zipo hapa dukani.
Sasa sisi tulikuwa tunaomba,
Labda unawatakia nini sasa wazazi ambao wanakuja kuwachangia ili kupata viatu na mahitaji ya wanafunzi kwenda shuleni?
Wewe ambao unahitaji simu ya mkopo, unapita barabarani, labda hauna hela ya kutosha kununua smartphone, sasa tunakupa simu ya mkopo inapatikana hapa. Sogea, nasemaje? Nasemaje? Mkopo wa simu ni hapa, mkopo wa simu unapatikana hapa.
ndugu mwandishi, mimi nilikuwa naomba wazazi wasishtuke sana na hii.
Hii imeenda.
Hizi gharama ni za kawaida, na pia waelewe ya kwamba sasa hivi gharama zimekwisha panda juu, gharama za maisha. Waendelee tu kumuomba Mungu atutie nguvu, tutavuka salama.
E bana, kwa wewe ambao unapita barabarani, labda unahitaji simu ya mkopo au una pesa kiasi fulani alafu hauna pesa ya kutosha kununua simu mpya, basi njoo hapa, tunakopesha simu kwa bei nafuu kabisa.
Hizi gharama za kupanda maisha swala la kawaida, zaidi ya yote ni kupambana tuna maisha. Lakini ni kweli kabisa sasa hivi hali ya maisha iko juu sana.
Tunatoa simu za mkopo kwa bei ya ofa, lakini pia simu zetu bei ni nafuu.